Ikiwa zimebaki siku chache kabla ya kupokea mwaka mpya 2025, kuna mambo ya kuzingatia hapa. Jambo la kwanza, usikubali kupokea mwaka kisha ukaishi maisha ya mwaka uliopita, haitaweza kukusaidia. Cha ajabu, cha kusikitisha katika maisha ya leo, mwaka huu ndani ya mwaka 2024 kuna watu bado wanaishi maisha ya 2023 na wengine wanaishi maisha ya 2000. Ni miaka ambayo tayari imeshapita. Usiwe miongoni mwa watu hao. Kuwa miongoni mwa watu wenye fikra pana zaidi, wenye mawazo mapya kila siku, na hasa tunapokwenda kuupokea mwaka 2025. Mungu akikupatia neema ya kuweza kufika 2025, jambo la kwanza lazima ufanye sana ibada kumshukuru Mungu, kwa sababu kuupokea mwaka ni neema. Lakini pia Mungu amekuheshimisha, wewe ni mtu mkubwa sana. Usijidharau kwenye nafasi uliyokuwa nayo, kwa sababu Mungu bado ana sababu, bado ana malengo makubwa na wewe. Kwa hiyo 2025 ni ya kwangu, lakini pia ni ya kwako wewe mtazamaji unayenitazama. Usikubali kubaki nyuma. Naitwa Justine Beatus, mtumishi lakini pia ni mwalimu. Mungu akubariki sana, akubariki sana. Mungu akuinue viwango na viwango, ufanikiwe zaidi na zaidi.